Shalom shalom, karibuni tena katika video yangu ya leo. Leo nataka tuongee kitu kingine. Nafikiri watu huwa wanasikia au hawajawahi kusikia. Kinaweza kaa kitu kigeni au kitu ambacho umeshawahi kusikia. Lakini leo nataka tuongee kitu kinaitwa madhabahu au kwa Kiingereza wanaita altars. Madhabahu ni nini? Madhabahu ni kitu ambacho ni sehemu ya kuabudia. Tumewahi kuzoea kusema madhabahu kanisani, madhabahuni au sijui sehemu ya kuabudia kuna madhabahu. Madhabahu ni sehemu ambayo ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa kimwili hukutana. Ni mahali ambapo pametengwa kwa ajili ya kuabudu. Sio tu mahali, inaweza kaa sehemu yoyote. Yaani watu wakaamua wakasema hapa tutamuinua Mungu wetu, tutaweka madhabahu, tutatoa sadaka hapa, tutafanya maombi hapa kwa Mungu wetu. Mungu wanayemjua wao. Anaweza kaa ni Mungu huyu aliye hai au anaweza kaa ni Mungu mwingine. Kwa hiyo leo hatutaingia sana kujua nini maana madhabahu. Nitaka upate tu hiyo introduction ya kwamba madhabahu ni kitu gani. Madhabahu ni sehemu ambayo watu huenda kuabudu. Madhabahu ni sehemu ambayo watu hukutana, yani ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho hukutana hapo katika kufanya ibada. Namaanisha kwa mfano, sisi ambao tunaenda kanisani, tunasema tunaenda kumuomba Mungu, na pale kanisani kuna madhabahu. Kwa hiyo pale tunaamini kwa imani yetu, kwa imani za dini zetu kwamba pale mahali tunapoomba Mungu tunaamini Mungu anasikia, uwepo wa Mungu uko mahali pale. Kwa hiyo kama ni malaika wako mahali pale, kama ni Roho Mtakatifu yuko mahali pale, kama ni nguvu za Mungu ziko mahali pale kwa ajili tayari ya kuchukua zile ibada zetu ambazo tunazitoa, sadaka, maombi na kila kitu. Tuna imani hiyo. Kwa hiyo hata upande wa pili wa shetani wana imani hiyo kwamba wana sehemu zao ambao wanaenda kufanya madhabahu zao. Mmewahi kusikia kabisa kuna baadhi ya kabila huwa wanasafiri wanaenda kufanya matambiko. Kwa hiyo na wao wana madhabahu ambazo wameziinua, wanatambika kwa miungu yao, au kuna neno wanasemaga wanatambika kwa mababu. Lakini obviously kitu ambacho watu hawajui, wale sio mababu na wale sio watu waliokufa, wale ni mapepo ambayo yapo ila yamejigeuza na kujifanya kama ni mababu, kuwapotosha potosha watu. Kwa hiyo kiasi kwamba watu wakianza kuabudu wanahisi wanamuomba bibi yao, babu aliyekufa miaka mingi, wanamwambia babu tusaidie, babu tuombee, babu tupe baraka. Lakini bila kujua wameinua madhabahu za miungu mingine, ambayo ni kosa kubwa katika imani ya Kikristo, kwa sababu Mungu katika imani zile kumi, zile amri kumi alizompa Musa, moja wapo ilikuwa usiwe na miungu mingine wala usiabudu miungu mingine, bali una Mungu mmoja ambaye ni yeye. Yeye ni Mungu mwenye wivu, na ukiinua madhabahu ya uchawi, ya kuabudu miungu wengine, ya kufanya mambo kama hayo, ya kutoa matambiko, kufanya makafara, basi Mungu anasema kisasi chake kitaenda mpaka kizazi chako cha nne. Manake mtoto wako na mtoto wake na mtoto wake na mtoto wao watapokea hiyo laana ambayo mtu mmoja tu aliestablish. Either alijua anafanya kosa au alikuwa hajui. Kwa mfano mababu zetu wa zamani hatuwezi kuwalaumu sana kwa sababu walikuwa hawajamjua Mungu. Ibada zao zilikuwa ni ibada za kutambika. Wanaenda kutambikia mizimu, wanaenda kutambikia mababu, wanatambika kwa waliokufa, wanatoa sadaka. Wanachinja nyama za kuku, majogoo, ng'ombe, mbuzi, wanafanya karamu, wanafanya sherehe, wanakula, wanasema tumetambika, tumewasalia mababu waliokufa. Kwa hiyo wanaamini kwamba maisha yao yataenda vizuri kwa sababu wamesali kwa watu waliokufa. Lakini wasichokijua ni kwamba ile haikuwa, sio mababu ambao mliwafanyia tambiko, sio mababu, isipokuwa ni shetani alifanya ujanja ujanja. Kuna kitu kinaitwa familiar spirit, au kwa Kiswahili ndio tunaita roho za mizimu. Mizimu sio mababu, mizimu sio ndugu waliokufa, kwa sababu Biblia inasema waliolala mauti wamelala, hakuna tena mawasiliano kati ya wafu na walio hai. Biblia imeandika hivyo. Kwa hiyo mtu akishakufa sehemu yake kuhusu duniani imeisha, Anangojea hukumu yake siku ya Kiyama. Unaona, kwa hiyo hawana chochote ambacho watafanya kwa nyinyi mliobakia. Kwa hiyo ukiona unaota mababu aliyekufa, si bibi, si nani aliyekufa, humuoti yule mtu, ila ni spiriti ya kuzimu, spiriti ya shetani inajigeuza, kwa sababu ana uwezo wa kuchukua sura za watu, anakuja kwa sura kama ya yule mtu, ili kuja si kufanya chochote kizuri, isipokuwa wanakuja kufanya uharibifu, kwa sababu neno la Mungu linasema mwivi haji ila aibe, achinje na kuharibu. Kwa hiyo ukiona unaota mandoto ya waliokufa, ujue assignment yao iliyoko hapo ni kuiba vitu vyako, ni kuharibu maisha yako na kuua kila kitu kizuri chako. Kwa hiyo ukiona unaota vitu hivyo, unatakiwa ukemee, unatakiwa uresist, unatakiwa urebuke kabisa kwa jina la Yesu, ili ya kuondoke wala yasirudi tena. Kwa hiyo leo nataka tuongelee kitu kinaitwa madhabahu. Sitaongea, nimeshaelezea nini maana madhabahu. Lakini nataka nikupe tu ushuhuda. Mungu alinionyesha madhabahu ya ukoo wangu. Unajua, kwa sababu kwenye ukoo wangu nimeangalia pattern. Roho Mtakatifu amekuwa akinifunulia vitu vingi sana. Nikaa naangalia hii pattern. Watu kwa nini huu ukoo? Watu wengi wamesoma vizuri. Wana masters, wana PhD, watu wamesoma kozi za maana. Lakini every time mtu anaenda mpaka juu, akikaribia yani kupata ile nani juu, unakuta mtu anaporomoka pwa, unaona mwingine, wengine wanakufa. Yani ukitaka kubreak ile level ya excellence ya juu kabisa, una elimu yani kunakuwa kama kuna kitu kinakuzuia, either unarudishwa chini unakuwa maskini au unakufa kabisa. Yani kuna kitu ambacho, kuna pattern ambayo inazuia excellence ya watu, inazuia maisha mazuri ya watu. Yani ukiona yani watu wamesoma, Wengine wamegeukia wamekuwa walevi, yani ile wa ulevi sio ulevi wa kitoto, ni ile alcoholic kabisa, ulevi wa kupindukia. Wengine yani ndoa ndo usiseme, ndoa hazisimami. Yani mtu anaingia kwenye ndoa miaka yake mingapi, ndoa chali, yani inakuwa chali tena mpaka unashangaa vipi wameachana vipi. Yani kuna forces ambazo zinazuia watu kwenda. Sasa akikutana na mtu kama mimi, nimesema Mungu ni kimbilio langu, basi vita ndo inakuwa mara saba. Yani ni kama zile forces zinakuja mara saba, yani nakutana na nguvu za giza ambazo zinapigana na mimi kuliko maelezo. Kuna siku nitakuja nitoe ushuhuda jinsi ambavyo nimepiganaga na nguvu nyingi za giza za ajabu. Yani resistance yake sio ya kitoto. Lakini inatokana na nini? Inatokana kwa sababu kwenye ukoo kuna madhabahu ambazo ziliinuliwa, madhabahu za mizimu ziliinuliwa zamani kwa sababu mababu walikuwa hawajui. Walikuwa nafikiri wakifanya vile ni kitu kizuri, watatunza watoto, mizimu au mababu watalea watoto, lakini hawakujua walikuwa wanauza watoto, walikuwa wanauza ndugu, wanauza ukoo kwa shetani. Kwa lugha nyingine wamempa legal right, yani wamempa shetani uhalali wa kumiliki kwa sababu wameingia mikataba wenyewe, wameingia maagano wenyewe bila kulazimishwa, wametoa kafara wenyewe. Unaelewa, wametoa matambiko. Now, sio tu madhabahu ya mizimu, lakini pia kuna madhabahu za uchawi ambazo sasa katikati ya ndugu hao hao kuna wengine wanao practice uchawi. Kwa hiyo hao nao kwa sababu ni maajenti wa shetani, kazi yao ni moja ile ile, ni kuharibu, ni kuchinja na kuvunja vunja. Kwa hiyo na wao wanachanganyika na shetani pamoja na ile mizimu, ni kupiga kila mtu anayejaribu kuinuka kwenye huo ukoo. Kwa hiyo sasa mimi nikaa naona hizi pattern, nika study hii pattern, kwa sababu na mimi nikaanza kupata challenge, challenge. Mungu amefungua milango mingi sana, lakini nikifika stage fulani nakuwa sipiti, hata nitumie njia gani kupita inakuwa kama vile mtu ameweka ukuta. Na sio tu hivyo, nimeshaoteshwa mara nyingi kabisa, naona ukuta kabisa, ukuta. Naona watu wengine wakipita, lakini mimi nikijaribu kupita kuna ukuta. Kwa hiyo ina maana ilibidi nianze vita, maombi ya vita, maombi ya vita, mpaka kuna vitu Mungu mwenyewe ilibidi awe anatuma malaika.
Mimi nimetumiwa malaika mara kadhaa katika ulimwengu wa roho, namaanisha kwenye ndoto. Wamekuja mara kadhaa malaika kunishika mkono, kunipitisha. Kuna sehemu zilikuwa haziwezekani kupita. Kwa hiyo mpaka kwa kupitia maombi makali na kumwamini Mungu, Mungu akaleta malaika. Vitu vingi tu Mungu alinipitisha kwa njia hiyo. Sio rahisi kunielewa kama hujawahi ku experience hivi vitu ambavyo nakuelezea. Lakini hivi ni vitu ambavyo watu ambao wamepitia manguvu ya giza, uchawi, waliologwa logwa wataelewa, yani wataelewa nini nakiongea, kwa sababu sio vitu vigeni, vipo. Na ukiwa mtu wa rohoni unaelewa kwa haraka zaidi. Sasa katika kuendelea kumwomba Mungu na kumwomba Mungu, Mungu aliendelea kunionyesha vitu vingi sana. Moja, Mungu akanichukua akanipeleka mpaka kijijini kwetu kule ambako amezaliwa baba yangu, akanipeleka sehemu nikaona imesimama altar, madhabahu imesimama, lakini ilisimama kama gogo hivi, kama gogo. Unajua madhabahu nani, zile idols zilikuwa kama miungu ya kuchonga hivi, si ndio? Kwa sababu watu walikuwa zamani sana walikuwa wanachonga vinyago, wanaabudu vinyago ndio wanakuwa Mungu. Kwa hiyo Mungu akanipeleka nikakuta kitu kama gogo, yani kama ni mti wa zamani uliokuwa yani umeshakuwa zamani sana, huku juu hauna hata matawi, lakini limebakia kama gogo limesimama, lakini lina mizizi kwa chini. Unaona? Sasa mimi nikawa kuna something nilikishika kitu changu kikaniponyoka, unaona, kama kawaida, kwa sababu nimeshaponyokwa na vitu vingi kwenye ulimwengu wa roho, watu wanaviharibu, huku kwenye ulimwengu wa mwili napoteza kweli, nishapoteza kazi, nishapoteza nini. Ila zamani nilikuwa sijui, mpaka baadaye Mungu aliponionyesha kwamba hivi vitu havipotei hivi hivi, vinapotea kwa sababu kuna watu wanavipoteza. Kwa hiyo nyanyuka, anza kupigana, shindana nao, watakuharibia maisha. Mungu akaniambia hivyo. Kwa hiyo nikaanza kupigana. Sasa siku nikaona tena kitu changu kimechukuliwa, pa, nikawa nakikimbiza, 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 nakimbiza, nikazunguka hivi, nikaja kukuta kuna hilo gogo limesimama likafunguka kama mlango, pa, lilivyofunguka kile kitu kikaingia, gogo likafunga pa. He, nikashangaa kwanza, mara kwanza nikasema, hii gogo limefunguka, alafu kitu changu kimeingia na siwezi kukitoa, maana gogo limefunguka, limekimeza, limefunga tena, utakipataje kile kitu? Lo, nikawa nimekaa pale, lakini haikuja akili haraka haraka kwamba hii ni madhabahu. Mara nikajiona mimi pamoja na dogo zangu wengine wengine ambao huwa tunaomba pamoja wa ukoo huo mmoja, nikaona tumezunguka lile gogo lililosimama, ni madhabahu, ni kama idol. Tukaanza kukemea, tukaanza kukemea, tukaanza kukemea. Nikawa naona tunasema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tumeuzunguka tunaomba. Lakini ndani ya moyo wangu kuna kitu ikananiambia, sasa Grace, mbona mnaomba tu lakini hamng'oi? Hii kitu mnatakiwa mng'oe. Hii kitu bado imesimama hapa, hamng'oi, mnakemea tu, manake nini? Mnatakiwa mng'oe. Unaona? Kwa hiyo nilivyopata hiyo nani mnatakiwa kung'oa, then nikastuka usingizini. Nikamwandikia huyo mdogo wangu, nikamwambia my dear, kuna madhabahu ambayo inaiba vitu vya watu. Ndio maana watu kila akitaka kupata breakthrough zinakimbia. Akikaribia kupata kazi inatoweka. Akikaribia mtu anasoma mpaka PhD maisha yake yanavurugwa. Yani ndio hivyo, kuna madhabahu inakula, inaharibu, inaiba, inachinja maisha ya watu. Tusipoing'oa hii madhabahu, hakuna mtu atakaye excel kwenye huu ukoo. Na hatujui madhabahu imesimamishwa na hawa wachawi au hii madhabahu imesimama kwa sababu ya zile matambiko mababu walikuwa wanafanya. Kwa hiyo hicho ndo kitu Mungu alinifunulia siku ile, kwamba mnapohangaika kupigana, mnatakiwa mpigane na hii madhabahu, kwa sababu hii ndio madhabahu inayotoa nguvu. Kwa sababu inatakiwa watu wajue kwamba mchawi anapokuloga ana madhabahu yake, kama Balaam na Balak. Balaki alivyomwambia Balaam, naomba uniinulie madhabahu ili niwalaani wana wa Israeli. Wanakuja, nimesikia wakipitaga kwenye nchi wale wanapiga, wanachukua kila kitu, ni watu wenye nguvu, Mungu amewabariki. Sasa watu waliobarikiwa hatuwezi kuwashinda, lazima tuwalaani. Balaamu akamwambia, haya, njoo unitengenezee madhabahu hapa ili nianze kushusha laana.
Akatengeneza ya kwanza, pia tatu mpaka ya saba, lakini alishindwa, hakuweza kulaani kwa sababu wale watu walikuwa na protection ya Mungu. Ndivyo neno la Mungu lilivyo, kwamba ukikaa vizuri na Mungu ukazishika sheria zake, hata kama wachawi watarusha laana, watarusha nini, haziwezi kukupata kwa sababu imeandikwa laana isiyo na sababu haiwezi kumpata mtu. Lakini unfortunately, au bahati mbaya, katika ukoo wenu kukiwa kuna open doors, na maanisha hizo uhalali ambao shetani alishapewa siku nyingi. Kwa mfano, watu walitambika hiyo miaka ya zamani, walifanya matambiko, waliinua miungu wengine na maidols. Sasa hapo mara nyingi wachawi ni rahisi, yani ni geti wanapita, wakirusha laana zinakupata hata kama umeokoka, hata kama unamjua Mungu, kwa sababu kwenye maisha yako kuna open door ambayo inampa uhalali shetani. Utaniambia kwa nini haiwezekani? Inawezekana. Nitakupa mfano wa Gideoni katika kitabu cha Waamuzi. Ukatafuta habari za Gideoni, sikumbuki sura ngapi, lakini katafuta hii habari. Gideoni alikuwa ni mmoja wa wana wa Israeli. Walikuwa kipindi hicho wana wa Israeli walimwasi Mungu, waliinua madhabahu za miungu mingine, miungu ma idols, wakaanza kuabudu idols, wakamwacha Mungu, Mungu akawaacha. Alivyoacha wale watu wakaanza kupigwa na maadui, waliingiliwa na maadui kila kona. Wana wa Israeli walikuwa hata wakilima ngano, yani ikiiva adui wanakuja wanavuna mbele yao, kwa sababu walikuwa wanyonge, hawana nguvu, wanavuna. Wakifuga mifugo, adui wanakuja wanaswaga mifugo yote, wanaenda, kwa sababu wamemwacha Mungu, hivyo hawana mfuniko wa kuwafunika na kuwatetea, kwa sababu milango iko wazi na Mungu kwenye maaido hawezi kufanya kitu. Sehemu kwenye madhabahu za mizimu Mungu hawezi kupigania, hawezi kukupigania kabisa, kwa sababu pale yeye hahusiki, kwanza ana hasira na nyie. Kwa hiyo kitu kinachotakiwa namba moja ni kuomba toba kwa ajili ya ukoo mzima, kwa ajili ya damu yenu ya ukoo, kwa ajili ya yale mambo yote yaliyoinuliwa, ili kumwondolea uhalali shetani wa kuweza kuwamiliki, kwa sababu la sivyo mtamilikiwa kama ambavyo wana wa Israeli enzi za Gideoni walipomilikiwa, walimilikiwa kweli kweli. Ndio maana siku hiyo malaika anamtokea Gideoni akamwambia, shujaa, Mungu yuko pamoja naye, shujaa. Gideoni akasema, mimi sio shujaa, ningekuwa shujaa saa hizi nisingekuwa nimejificha hapa kwenye pango na pepeta ngano kwa kujificha, nisingekuwa nakula chakula changu kwa kujificha. Angalia jinsi tunavyopata tabu, angalia mali zetu zinachukuliwa, tunapanda ngano wanavuna wengine, tunafuga mifugo wanakuja kuchukua wengine, hatuna kitu, sisi tumekuwa wanyonge. Na sasa malaika akamwambia, unajua ni kwa nini? Kwa sababu mmeinua miungu wengine, Mungu hawezi kuwapigania, mna madhabahu inayoleta uharibifu. Kwa hiyo unatakiwa ufanye hivi, kwa sababu ilifika mahali Mungu aliona huruma, akasema bila hivyo hawa watu watapigwa mpaka wafe wote, lazima niingilie kati. Ndio maana akamwambia sasa, ya wewe Gideoni, Mungu amekuteua. Malaika akamwambia, nenda kwenye nyumba ya baba yako, angusha ile madhabahu ya baba yako, angusha maashera, choma moto, yapige pige yote, alafu inua madhabahu ya Mungu aliye hai, ili Mungu aanze kuwapigania. La sivyo, kama mna madhabahu hiyo, haiwezekani. Mungu hawezi kuwapigania hata mkimuita, kwa sababu kwenye nyumba yenu, ukoo wenu, mmeweka Mungu mwingine. Ndo kama ambavyo Mungu alinionyesha kwenye ukoo wetu, pamoja na kwamba tunamuita Mungu wa Israeli, Mungu wa Isaka, Mungu tusaidie, Mungu fungua milango, Mungu hivi, Mungu anasikia. Tena wakati mwingine huruma zikimjaa, anakutumia mpaka malaika wanakubeba, wanakupitisha. Lakini the real problem iko kwenye madhabahu. Ndio maana siku Mungu alinichukua akanipeleka kijijini, akanionyesha ile madhabahu, akaniambia, Grace, hii ndiyo madhabahu inayofanya mpigwe. Hii ndio madhabahu inayofanya msipate kazi. Hii ndio madhabahu inayovunja ndoa za watu, na hii ndio madhabahu inafanya vijana wenye nguvu wasome kwenye ukoo wanaishia kuwa walevi. Hii ndiyo madhabahu. Sasa msipowavunja haribu hii madhabahu, hata mkimwomba Mungu mtabakia kuwa kuonewa kama wana wa Israeli kipindi kile. Walikuwa wakivuna, wakikaribia kuvuna, adui anakuja anavuna. Wakipanda ngano, wakikaribia kuvuna tu, vikiiva tu, wanakuja wanavuna adui. Ndivyo ilivyo kwenye maisha ya watu ambao wana madhabahu kwenye ukoo.
Yaani utasoma vizuri sana, wakati wa kukaribia kupata kazi unaandika application, utaenda interview ya kwanza na ya pili, unasema sasa naenda kupata kazi. Adui anakuja anachukua ile kazi, pyu, inaondoka. Unaishia kupata barua au sorry we regret, ile kazi alipewa mtu mwingine. Utaenda utapata mchumba mzuri, mzuri, mwenye maisha mazuri, atakuvika na pete. Mnakaribia kufunga harusi, adui anakuja, madhabahu inakuja inasema no, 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 ustahili kuolewa, kwenye ukoo hawaolewagi. Inakuja inaondoa, mwanaume anaenda. Haya mambo nayokuambia yametokea kwenye ukoo wangu. Nina ndugu zangu ambao walikuwa wakikaribia kuolewa, mambo yanaparanganyika mwishoni. Yaani ni vitu ambavyo vipo. Yaani unakaribia kupata kazi tena maana adui anakuja anaipeperusha, unabaki umetumbua macho. Unasema labda nibadilishe kozi, nisome kozi hii. Unaenda wapi? Vitu vimefungwa kwa sababu iko madhabahu inayonena uharibifu ambayo inamfanya Mungu asiwe na uhalali wa kuwasaidia. Sasa ukitaka kupata uhalali wa Mungu kukusaidia ni pale ambapo utatubu wewe binafsi. Ukigundua huu ukoo una shida, huu wote tuko kwenye vifungo vya majini mahaba, kwa sababu mababu zetu walitambika kwa miungu ya Baali, wakatoa majini mahaba kwa kila mtu, waliuza nafsi za watu. Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, ninaomba rehema kwa ajili ya huu ukoo, naomba toba kwa ajili ya ukoo, ninatubu kwa ajili ya mababu zangu, natubu kwa sababu walikuacha, natubu Mungu, naomba ukaingilie kati, ukatusamehe, ukatusaidie Baba. Ninaangusha na madhabahu zao, naangusha na miungu yao, naipiga kwa moto. Malaika Bwana nisaidie, tuipige hii madhabahu, nakata maashera, nafunga mamiungu yote kwa mamlaka jina la Yesu. Kuanzia leo ninawatisha kwa jina la Yesu, kwa sababu imeandikwa pale msalabani Kristo Yesu alileta agano jipya, agano la damu ya Yesu. Kwa hiyo kwa damu ya Yesu ninatamka leo sisi ukoo wetu umetakaswa kwa damu ya Yesu, umekombolewa. Nami ninainua madhabahu ya Mungu aliye hai kwenye ule ukoo. Mungu wa Israeli, Yakobo na Isaka, ndio akawe Mungu wa ukoo, akanene mema, na damu ya Yesu ambayo ilitiririka msalabani ikaanza kutunenea mema. Ninafuta damu zote za wanyama, za kafara, za nini. Anza kwenda mbele za Mungu kwa mtindo huo. Utavunja madhabahu kwa toba. Kwa toba. Toba ndio itakayoivunja madhabahu. Na wakati huo lazima uwe unatamka kwamba madhabahu wewe uliyeinuliwa, kama umeinuliwa na mchawi na mganga, haijalishi, ninakuvunja kwa jina la Yesu aliye hai. Ninakuvunja, ninakutisha, ninakufunga. Kuanzia leo hautaweza kuleta uharibifu. Kuanzia leo hautaiba, hautaharibu kazi zetu, hautaharibu uchumi, hautatugusa tena. Hivyo tisha, kwa sababu Mungu anasema katika kitabu cha Luka 19:10-19 anasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka. Tena anasema neno lake katika Yeremia, sikumbuki ni sura ngapi, anasema nimewapa amri ya kuvunja, kuharibu, kubomoa na kuangamiza, alafu ya kujenga na kupanda. Kwa hiyo unatumia neno la Mungu kuharibu na kuvunja hizo madhabahu. Simama kama askari, otherwise madhabahu zikiwepo hata Mungu mkono wake hawezi kufanya, kwa sababu kuna uhalali wa shetani. Yaani shetani hapo anacheza tu kwenye ukoo, anaingia na kutoka vile anavyotaka. Safari hii tuchukue mmoja, safari hii huyu hapa dondoke na pressure, pwa kadondoka. Oh, amekufa na pressure. Safari hii tunataka damu kwenye ukoo, tuchukue mmoja. Safari hii tuvunje ndoa. Hivyo shetani anaingia na kutoka, anaingia anacheza na mdundiko, kwa sababu ana uhalali, iko madhabahu yake kwenye huo ukoo. Otherwise atakapotokea mmoja kuivunja madhabahu, ndipo mtakapoona Mungu akianza kuwapigania kama kipindi cha Gideoni alivyopiganiwa. Alipiganiwa, Israeli ilipona kutoka mikono ya adui kwa sababu Gideon alivunja madhabahu. Mungu mwenyewe alisema usipovunja siwezi kuja kuwasaidia. Imagine Mungu alituma malaika akasema, usipovunja madhabahu ya baba yako ya Baali, siwezi hata mlie hata mgalegale, siwezi, kwa sababu mmeshampa uhalali mtu mwingine. Ulimwengu wa roho una perform katika sheria na regulations, yaani sheria ni hizo. Kukiwa na madhabahu ya mtu mwingine, mwingine hawezi kuingilia. So kwa hiyo ndio hivyo, nitaka kushare na nyie. Ukiona vitu haviendi, mambo sio mazuri, chunguza ukoo wenu. Je, kuna madhabahu? Je, kuna madhabahu ya ukoo, ya mizimu? Je, kuna mchawi ameinua madhabahu? It doesn't matter awe mchawi awe nani, kainua madhabahu. Wajibu wako wewe kama mtoto wa Mungu ni kuipiga, kuivunja, kuiharibu na kuomba toba. Huwezi kuvunja madhabahu kabla hujaomba toba. Anza kuomba toba iliyoruhusu hiyo madhabahu ikasimama. Tumia neno la Mungu kufuta futa maneno yote, kutoa, kuvunja, kulinounce kabisa, kuondoa uhalali wa hiyo madhabahu. Halafu mkaribishe Yesu, mwambie karibu kwenye ukoo wetu, tunakukabidhi wewe. Sasa huu kuanzia leo ni ukoo wa kwako. Umiliki Yesu, umiliki Roho Mtakatifu, fanya kazi na sisi, tunakupa wewe, ndio mmiliki halali kuanzia leo. Alafu utaanza kuona jinsi Mungu atakavyoanza kufanya kazi. Yaani wachawi watake wasitake watapigwa, shetani atake asitake atapigwa, ndoa zitake zisitake zitasimama, kazi zitake zisitake zitakuja, kwa sababu umemkabidhi Mungu hiyo ukoo na madhabahu. Mmejenga madhabahu ya Mungu kwenye ukoo wenu. Mungu awabariki sana, muwe na wakati mzuri. Bye bye.